Tena na imekuwa kimya ghafla.
Ehe, na ndio maana anasemaje, tukikaa sasa tuna wasiwasi, hatupigi nondo, huo ni uoga. Tuendelee na tulishakubaliana, akitoka akitekwa mtu tunamkanyaga, tunafanyaje? Tunaenda tarehe 29. Wanangu, tunaishi kama popo.
Sasa naomba basi nizungumze, niwaelekeze.
Ndio maana tunasema jamani,
Basi kuna mtu anaitwa Peter, we Paulo Maha, sijui zima maiki yako.
ndio maana tulisema jamani,
Okay, poa.
Wanafanya operation mbaya, wanasema operation ni kali vibaya mno, hawatatumaliza.
nunueni petroli.
Tuendelee kupiga nondo jamani. Vijana, kama umezoea kukaa huo mtaa, hama. Tunamsaidiaje It Fox? Tunamsaidiaje? Tuko hapa kwenye live jamani, mbona tunafanyaje? Anasema zimeni location.
Mama, hiki kitu ni mara ya pili kinatokea. Kuna siku tulikuwa tunapiga nondo na Together We Can, alikuwa na mdogo wake peke yake nyumbani, watu wakamuijia. Alichofanya alipiga mayowe, akamchukua mdogo wake akamficha, wakatoka usiku usiku. Yaani kama mnakumbuka ni kama mwezi uliopita vile.
Na yeye nakumbuka, ndio maana mpaka sasa hivi haingii sana kwenye live, anajilinda.
Amebadilisha jina hata hivyo, hata akipata kwenye live amebadilisha ni jina. Yaani kama mtu umemzoea sauti yake ndio utajua kwamba ni
Jamani, jamani, haya ni mapambano, hii ni vita, na tumeamua kuyaoga kuyavulia nguo maji, tuyaogeni. Cha msingi tujilinde.
wamesema hapo Mbezi, jamani nunueni petroli.
Tunajilindaje? Hama unapokaa. Siku zimebaki chache, hama unapokaa. Kama kijiwe chako nilishasema, jiandae, jiwekee pesa za matumizi. Kama kijiwe chako unaweza kukifunga, kifunge, nenda hata kijijini sasa hivi. Tujilinde tufike tarehe 29. Wanafanya hivyo, wanachomoa vijana, wanachomoa vijana ili wengine waogope maandamano asiwepo. Maandamano yatakuwepo inshallah.
Sawa, naombeni basi tutoe maelekezo basi.
Toa basi.
Tuelewane. Mwenyekiti, iko hivi. Naomba niwaeleze kitu kinachoitwa kombeo. Kombeo, unaona hizo chupa ambazo tunazosema kwamba unaweza ukarusha. Ile kitu inaweza ikarusha ile chupa mbali sana. Inakuwa ni msaada iliyo ya hali ya juu kuliko ya kurusha na mkono. Lakini ile kombeo pia ikimpata mtu kichwa, ikimpata askari na element yake kichwa, aise huyo sahau. Huyo yani ni kwa heri sala ale magahe, yani ameshaondoka. Lakini kuna issue moja nataka niwaambie. Maandamano yetu niwahakikishie mia mia kwamba haitazuilika, kwa sababu niliwaambia hivi, wendapo wakaizuia maandamano kwa njia ya kutufosi, tunarudi kwa watoto wa maaskari. Kwa hiyo polisi walioko mtaani waanze kuhama. Naomba niseme ukweli, waanze kuhama. Polisi walioko mtaani wanaishi katikati ya raia waanze kuhama. Wale ambao tunajua kabisa hawana utu waanze kuhama. Lakini pia kuna wale wenzetu au wale maadui zetu wa kijani, wale ambao wao wako sasa hivi kwenye nani, kwenye ramsha ramsha ya sherehe zao. Sisi tuna jambo letu tarehe 29. Sasa uhakikishe kwamba unajua nyumba za zaidi ya watu watano ambayo wa maadui wale wa kijani, ili itakapotokea kwamba tumetoka kule, tukirudi jioni tunawaamsha wao waandamane usiku. Njia ni hiyo kwamba watalazimika, nimeshasema awali, watalazimika kumng'oa waliyemweka, iwe isiwe. Lakini pia kuna matumizi ya kutumia godoro. Godoro hivi mnajua ni silaha? Sio wengi wanajua godoro ni silaha. Godoro kapata na pilipili. Godoro kaipaka pilipili chap, pilipili ya unga. Itakaye mkuta pale utakapoichoma ile utambi ambao jamaa alikuwa anasema kwamba utaweka kwenye chupa hii ya petroli, ukaiweka na godoro hapo ukaichoma, ile ina kikohozi moja ya hatari. Mbona atavua hizo element walizovaa? Mbona atakimbizana? Ile ni zaidi ya hiyo bomu yao ya machozi. Nakumbuka Mererani kuna bomba fulani tulishawahi kuiteka ya mgodini. Kwa kutumia hiyo godoro tumeipaka pilipili pamoja na ugoro. Na ugoro sasa hivi ni shilingi 500 tu. Kinunua ugoro wa buku mbili. 2000 inatosha ugoro kabisa ambaye inachukua vipande vitano vya godoro. Ile ni bomu ya machozi zaidi ya hii ya kwao. Hivyo naomba niwaelekeze. Ihakikisha unajua kwamba nyumba ya wana CCM walioko mtaani kwako ni wangapi. Wanaedai kwamba sisi tunaenda kutiki wale mashabiki wa rabsha rabsha wale ni wangapi? Lazima tujuane, sisi ni mabalozi. Maana kwamba nikienda kule nikirudi usiku naifanya yule kwa ni kisuzio.
Yaani yule ndio nitakayepita naye asubuhi na mapema, ataongoza maandamano yeye mwenyewe. Kwa hiyo watahakiki, yani hii haizuiliki. Lakini watoe hofu kuhusu Waganda walioingia. Hawa Waganda natamani tuwakamate kama 10 hivi. Alafu tunawarekodi, tunamtumia Museveni, tunawaua kama kuku. Wale tutawachinja. Naomba niwahakikishie kuna polisi ambao ni wazalendo wanaendelea kutupa taarifa. Kuna wanajeshi ambao ni wazalendo tunaendelea kupata taarifa kwao, na niwaambia kwamba taarifa ya simu usiipende kufika haraka au usiipende kuisikiliza sana. Tamani kumfuata mtu live. Wewe uko wapi? Niko mahali fulani, mfuate. Kabla hujamfikia hakikisha unawaona kwa mbali, yuko na nani na nani na nani. Ukishaona kwamba akili yako haimeki kwenda pale, mpigie simu, mwambie aisee, hebu toka mahali hapo ulipo, hebu tukutane mahali fulani. Maana kwamba usimwamini 100% kwamba na atakuwa mwema kwako. Kwa hiyo toka naye pembeni, akuachie signal, yani asikuambie kwa mdomo, aache karatasi pale, unaambia niwekee karatasi hapo yenye maelekezo, sepa, ondoka. Kwa hiyo atakapoondoka, mchukue mtu mwingine, mwambie sasa naomba nichukulie ile gazeti pale. Atakapokuchukulia utasoma maelekezo iliyopo, fuata maelekezo. Hizo ndio hatua ya kodi ambaye haitakaijulikane kwa haraka. Lakini simu TCRA nao wameshaingiliwa. Nasikia tarehe 28 watafunga mitandao yote. Kufunga kwao mitandao haitatunyima sisi kuandamana. Nirudi kwenye swala la Heche. Heche kuwekwa ndani haitatuvunja moyo. Maana sio Heche anaandamana, sisi ndio tunaandamana. Nani huyu Lissu kuwepo magereza leo, kwanza amesema mwenyewe. Amesema na kuwepo magereza tu kwa sababu ya tarehe 29, lakini kesi imeisha. Sasa hiyo haitufanyi sisi tusiandamane. Wakiwa humo humo, wakiwa huko kwa walipowaficha, wataiona tutakacholiamsha. Naomba niwaambie, kombeo ile anayowaambia ile ni silaha moja ya uhakika. Mishale siwasapoti sana kwenye swala la mishale kwa sababu hii moja. Mishale labda kama utafunga moto kwa mbele urushe, lakini kusema kwamba utatumia mishale kama silaha haitakuwa rahisi sana kuliko tunapotumia mawe. Mawe ni sehemu moja. Kumbuka jiwe likigonga sehemu lenye jiwe inazalisha moto, na hapo kuna petroli. Kumbuka nini kitakachotokea, sio malipuko. Kwa hiyo haijalishi kwamba tutafanya chochote kile ambacho tunachojitahidi kuitengeneza silaha yoyote ile, tutashinda. Na zaidi ya kushinda, tuna ushindi kwa sababu Mungu yuko juu yetu. Tunalinda rasilimali zetu zinazoibiwa. Tuchukue mfano wa wakoma wanne tu, walileta mabadiliko. Watu wakaacha kula mavi ya njiwa, wakala chakula kizuri. Jeshi la Wafilisti walikimbia. Kwa nini lilikimbia? Lilikimbia kwa sababu Mungu aliitia kishindo kwenye ile miguu. One Love, wakati unaanzisha ya account au wakati unaanzisha hii live, ulianzisha kwa sababu ya kuisaidia watu. Sio kwamba mimi siwezi kufungua, naweza kufungua, lakini tunatafuta hata kwenye mpira tunapoendaga kuangalia mpira, sio kwamba tunashindwa kutazama makwetu na tuna TV.
Hello, hello.
Tunakuja kwa sababu naomba nimalize. Kuja kwa sababu kuna topic ya muhimu tunayejadili ya kuijenga nchi, ya kuijenga Watanzania, ya kuimarisha umoja wetu, ya kuisimamisha taifa lisilotetereka, kwa waondoa tulie waajiri wasiotusikiliza. Kwa hiyo naomba niseme hivi, tuhakikishe silaha zetu zinakuwa imara. Kodi namba yetu uhakikisha kwamba tayari tumeshajuana wote kwamba tuko wangapi, mtaani tunapotoka tuko wangapi, tunajua mahali maadui zetu wanakoishi. Kwa hiyo tunaporudi huko tunakuja kuwaangukia wao. Kesho wataongoza safari ya kwenda kuandamana. Kwa hiyo wale ambao kama tulikuwa 5,000 au tulikuwa milioni 5, kesho yake asubuhi watainuka milioni 10. Kwa hiyo wakiniteka mimi, wewe hawajakuteka. Himiza wengine watoke. Nikifa mimi, wewe hujafa. Himiza wengine watoke. Alafu wakamati wao maadui wakunguteni, watatoka kuandamana kuwapinga hao waliosababisha haya kutokea. Nashukuru, niwatakie usiku mwema.
Naomba kuongea kidogo. Asante sana kiongozi. Naomba kuongea kidogo hapo, sio muda wangu, lakini nataka kuongezea kitu kwamba kuhusu huyu udogo ni Utanzania. Mimi niwaambie wote mlioko hapa ambao wote siku zote tunafuatilia hizi live, iko hivi, hapa sio sehemu ya kuja kutafuta fola, hapa sio sehemu ya kuja kutafuta umaarufu, hapa sio sehemu ya kuja kujipendekeza kwa staili yoyote ile. Huyu dogo ni Utanzania.
Sawa tajiri.
Juzi au kama siku ngapi, siku hizi tunamuona hata kwenye live anakuja mara chache chache, Na yeye ameweka live yake, wanaweka mpaka ile screen nini, wanaweka video. Huyu dogo ni haka, ni masuala ya kompyuta, wanaweka live. Sasa katika wale watu ambao wanafanya nao wale ile live, unakuta nawasikiliza, unakuta naingia kwenye live yao mara moja, nachungulia wanafanya nini, natoka. Sasa wabaya tuko nao hapa, wabaya wanatutraki, wabaya wanatufuatilia. Mbaya anaweza akajibadilisha kulingana na kwamba wewe una taaluma gani. Mbaya anakuja kwenye taaluma yako ile ile mnaojiona kwamba mko pamoja, kumbe yeye amekutarget. Huyu leo ni Tanzania, ameweka video call, wameweka live video, wanaweka wanaonyesha kompyuta zao. Niambie kama kuna haka mzuri, ana haki, anachukua tu ile screenshot ya kompyuta yako, atakupata mpaka popote pale ulipo. Huyu dogo hata kama kikimpata kitu kibaya kajichanganya mwenyewe. Mtu yoyote ulioko hapa, hata haya maakaunti tunayotumia, after hii movement futa, tufute maakaunti haya, tudelete kabisa, tufungue akaunti mpya, usijulikane na mtu yoyote. Aidha kama tumewin, tukisha win ndio tutarudi na akaunti zetu hizi hapa, ndio tutaanza kutambuana, mimi ni nani, wewe ni nani. Tofauti na hapo, tusitafute umaarufu, tusijiweke kwamba sisi ni kina nani. Watu watatekwa, wataisha kabla ya tarehe 29. Ni Tanzania
Ngoja ngoja mzalendo nikukandamizie hapo hapo. Mimi kuna muda nilikuwa nikikaa kwenye live nasikiliza watu wanavyoongea afu na wakataa. Kuna baadhi ya mahosti wananiona mimi mkorofi. Mimi nasikiliza vijana, mimi hiyo ya kusema wanaweka makompyuta, mimi mwenyewe nishai kwenda. Nikaona mtoto mbona anafanya hivi, lakini kasema huyu sijaka anafanya mtego awanase na wengine, kwa sababu kama unavyosema kuna watu waliweka uniform ya Tesha hapa na tukawa tunawaamini, na wao wakija wanaleta mbinu tu, hawaongee kitu kingine, wanaleta mbinu. Mwisho wake wanashazoea siku tatu kwenye live, anaanza kuuliza. Unajua mtu ananifuata eti inbox, eti mama uko wapi? Mama mbona One Love simu? Unajua nishafuatwa sana na hivi vijana vijana vimama mama, alafu mimi sijibu meseji zao. Mtu anashare live kwangu anaanza kuongea maneno anayosema mzalendo ni sawa sawa. Kuna vijana mi mwenyewe kwanza siamini, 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 siamini mtu aje tu atoe taarifa hapa.
Mama Scorpion,
Kuna mtu alikuja kutuambia kwa Boke kwamba kafiwa na ndugu yake kakatwa katwa, kumbe muongo.
mimi Scorpion,
Tukalia kwa Boke tukamwombea pale. Siku ya pili mi nikamwambia Boke, hata huyu sio, huyu sio mwenzetu.
mimi naomba niwaambie kitu kimoja.
Akaanza kujichanganya kwenye maneno.
Naombeni niwaambie kitu kimoja. Unajua we need to be smart.
We Lavina, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yaani we need to be smart.
Lavina, usikomenti tena komenti ya nani. Nimekuambieni komenti kopa kopa hapo. Unatupa habari za Heche, wameshamkamata, unaiforward hiyo message mara 50 ya nini?
Hao ndio wapumbavu hao.
Tulishasema Heche ni komando. Tuongelee habari za maandamano.
Anti Scorpion, Anti Scorpion, we endelea.
Hata
Mimi ataiona hii live kwenye matako ya mama yake.
Kwa nini mnarudia rudia maneno? Tunataka kopa kopa tu protect.
Da Scorpion.
Acheni uoga. Mmeamua kuingia katika mapambano, acheni uoga.
Da
Hii ni
Tusiogope.
Scorpion.
vita mura.
Da Scorpion.
Hii ni vita mura.
Jikaze.
Yaani mama Scorpion
Mimi umeongea kitu cha msingi. Tupeane
Naomba niwape
iko hivi.
nafasi kwanza, tuongee vitu vya kulindana, vya kulinda hawa watoto.
njia.
Unajua tatizo hawa watoto ni mihemko. Hawa watoto hawako smart, ushanielewa? Tulia kwanza, wewe uliowasha mic, tulia. Mihemko, acheni mihemko. Huyu mama Scorpion anachoelekeza kifuateni. Mfuateni huyu mama anachokielekeza. Kwa sababu gani? Hawa watu wanaangalia udhaifu wa vijana wengi hawako smart. Ushaelewa? Hawako smart. Hata nyie mahosti hamko smart. Tena mahosti mko, yani mko hovyo kabisa. Hivi wewe hosti unakuja kusema,
Ndio maana natembea mzalendo, subiri kidogo. Ndio maana natembea katika hizi live. Nikikaa hapa kwenye live siku moja watu kibao mimi mwenyewe na wabloku.
umenisikia? Nisikilize Da Scorpion.
Yani natakiwa mubiki afuli.
Iko hivi.
Vijana jilindeni. Ni kila nikipanda hapa nawaambia jilindeni, hama, usimwamini mtu.
Mimi nilishasema
Hawasikii.
kwamba nyie wote tulioko hapa hautakiwi kunifollow mimi, hautakiwi kumfollow Scorpion, hautakiwi kumfollow Tanzania. Follow anaye host. Full stop. Haujaje kutafuta follow hapa. Hujaje kutafuta sijui kujaza account hapa. Utaumia wewe. Mimi mtu yoyote yule mimi account yangu iko private. Sina rafiki, nimemfuata Scorpion, nimemfuata host, nimemfuata na Boki. Full stop.
Hao ndio watu nilionao, kwa sababu namjua Scorpion, namjua Sama, hao basi. Lakini unaniambia kwamba mfate fulani, huo ni mfala, utauza watu. Kwa sababu gani? Ukishamfollow mtu yoyote yule, anaangalia tayari, ana uwezo wa kuaccess account yako, atakuangalia picha zako wewe ni nani, kwa sababu kuna watu mnajiposti picha zenu, kuna watu mnaposti biashara zenu, atakuona, inakuwa rahisi wewe kutrakiwa. Sasa niwaambie ni hapa tulipo, hutakiwi kunifollow hata mimi, mfollow anaye host basi, kwa sababu lengo letu hapa ni kuangalia live, tufate mawaidha, tuamshe nondo zetu, tarehe 29 tusimame mtaani. Haujaja hapa kutafuta fola kwamba mfate fulani, wewe ni mfala. Ukiona host anakuambia hivyo anakuuza. Anakuuza.
Mtu anapanda juu anasema tu mimi nina silaha, njoni ni wapi?
Usikubali.
Kweli huyo ni Gen Z? Mpaka nawauliza, nyinyi silaha zetu mnatoa wapi? Mimi nafukuza watu kwenye live hapa. Anasema kabisa mtu anapanda, lazima tuwe na silaha, tununueni silaha.
Okay,
Tanzania silaha inauzwa wapi?
okay, naomba niwape maelekezo basi.
Vijana acheni miemko, mtakufa.
Mimi nawaambia msikilizeni nyie mahosti wa hizi live ambao tumeanza, ambao tunafahamiana muda mrefu.
Naomba niwape maelekezo.
Kwanza tusimwamini mtu yoyote yule anaokuja kwa maneno mazuri hapa akatushawishi akatuconvince hivi mtu mpya. No. Mimi nitamsikiliza Scorpion akiongea kitu, nitamsikiliza Scorpion. One Love akiongea kitu nitamsikiliza One Love. Boki akiongea kitu nitamsikiliza, Sama nitamsikiliza, Albabu nitamsikiliza. Ushaelewa? Lakini kuna watu watakuja na rangi za kufanana na kama sisi, kuna watu watakuja na comment za kufanana kama sisi, kuna watu watakuja na hasira za kufanana kama sisi. Kumbe ni maadui. Unaniambia njoo inbox, nifuate inbox, wewe uko wapi? Umeisha. Maswala ya kufatana inbox hakuna kitu kama hivyo. Sijui wewe kuna kodi hivi.
Mzalendo, Anko Mzalendo, Anko Mzalendo.
Nisikilize. Niache kwanza nimalizie. Naam, nitakuachia.
Ah, sorry. Sorry. Jamani, mimi nawapenda. Anti Scorpion, naomba muendelee. Si unajua mimi mchana sikulala. Ngoja nipumzike, nakuja.
Mimi siwezi kukesha, time yangu mi karibia inafika alfajiri. Si unajua mi naishi mwezini. Nimewawahi masaa.
Sikiliza.
Vijana wangu ngoja niwape dakika 3. Mzalendo mwanangu, zima maiki kwa heshima ya mama. Na huyo hapo chini lisomo, zima maiki yako.
Ngoja nimalizie, ngoja nimalizie make alafu
Mimi naenda kulala mzalendo, tafadhali. Naenda kulala kijana wangu.
Nashuka, hata mi nashuka hapa.
okay, sawa.
Nguvu kazi, bye.
Jamani vijana, acheni miemko. Tumeanza hii live hazijakaa sawa tangu mwezi wa 4. Hii tulikuwa tunaingia ingia tu live. Mimi niliwahi kuisilimisha live, nimekuta wanaongelea udini humo na uchadema. Nikamfuata huyo kaka inbox, nikamface, nikamwambia kakaangu, ukileta udini, ukileta na uchadema utatukosa. Tupo wazalendo, hatuna vyama. Maiki ziko tatu, Nei na Festi, Lesmo. Kwa nini uzimi maiki? Mimi ni moderator hapa, nitakupiga nyundo.
Sioni pa kuzimia maiki, sioni pa kuzimia maiki kama mnaweza mkanisaidia hapa. Kwangu
Zima hapo chini, zima hapo, tizama chini ya simu yako kwenye hivyo vijitu vijitu.
hapapo Mascorpion na.
Haya, na huyu mwingine asante sana. Unaona? Nikamwambia kaka, usifanye live za kidini, usifanye live za kichama, badilisha jina. Akafurahi, akasema kweli dada, akabadilisha jina kama mwezi mwezi na kitu. Ndo tukaenda kwa Nkobe. Baada ya kwa Nkobe pale ndo tukashauriana live ziwe nyingi. Mwezi wa 6 tena huo tukaenda kwa Boke. Boke mwezi wa love naye kaingia. Unaona? Sasa kuna watu wamekuja katika hizi live wana wiki, wamezidi wiki 2. Yaani live za moto. Ma CCM akafungua live zao kuja hapa kushindana, wamechemsha. Jamani, nawaambieni kila siku vijana wangu nawapenda, na ndio maana nikikaa kwenye live kuna watu wakiniona nipo kwenye live hapa hawapandi. Watu wananifuata inbox, mama kama mchawi. We mama unajuaje hivyo? Mimi nikikaa hapa kwenye live ukiongea hata kama ukijifanya unafanana na sisi, mimi kuna pointi nazo, najua wewe sio mwenzetu. Sasa nikiwaambia hivyo mahosti, huyu sio mwenzetu, hawaniamini mpaka ya wakuti. Unaona? Mimi nikiwaambia jamani, huyu shusha, huyu sio mtu mzuri, shusha, hawataki kunielewa.
Mahosti wenyewe hawako smart. Cha kwanza ni hicho.
Lakini mimi naomba moderator, mimi si nikikuona huko sawa. Kuna siku mtu kapanda hapa kana tu atoa maelezo, nika comment hapo chini, mmemwelewa?
Hatujamuelewa. Nikaenda nikampiga block huko, aioni tena ila hivyo ya sikumuuliza mtu. Tunatakiwa to be careful. Mimi mbona nikipanda hapa nasema wanangu jilindeni, Mungu atakulindeni na nyinyi mjilinde. Kama unaweza hama hapo nyumbani tafadhali. Mara ngapi nimesema hifadhi pesa kijana wangu kabla wiki moja maandamano. Mara ngapi nilikuwa nikipanda? Unatafuta riziki, acha kunywa pombe, acha kwenda baa, kula vizuri, fanya mazoezi. Robi, zima maiki yako. Zima maiki yako. Una profile kama mwezi ulioshikwa bwana. Asante. Unaona? Nawaambia wanangu, tuko katika hatua za mwisho. Viongozi, serikali imepaniki. Imepaniki na chinja chinja. Wao katika akili yao kuchinja ndio uamuzi, kuteka ndio kufanya haya maandamano yasitokee. Kumbe ndio wanaongeza hasira na spidi kwa vijana. Hebu fikiria leo hawajashika nchi, wanakwenda kama hivyo wanateka na kataa kuingia barabarani. Ina maana siku atakayoapishwa Samia, siku ya tatu lazima atakufa vijana mpaka 1000 mpaka 2000. Watawaua. Tokeni barabarani, mkafie barabarani. Mtakufa kishujaa, mtakufa ndani ya kamera, mtatangazwa na itajulikana kama Tanzania imeua, ndio maana imeingia madarakani. Sasa angalieni vijana, na siku zote nikipanda hapa nasema vijana nyinyi ndio mnalengwa. Ndio point yangu kubwa. Na mimi mama Gen Z nasikia uchungu sana nikiona watoto wakikatwa, watoto wanakufa maiti hazina macho.
Scorpion,
Na mzalendo,
Scorpion, mimi nasema hivi.
niache kidogo babangu, niache. Na nashuka sasa hivi.
Okay.
Nashuka, mtakesha. Vijana, chukua tahadhari tafadhali. Nilikuwa nawasomea wiki nzima kabla wiki mbili nyuma, hifadhi pesa, weka pesa. Wiki ya mwisho, hata kama wewe unaona biashara yako mzigo usinunue kwanza. Nilikuwa natoa akili, mzigo wako usinunue. Kama mfanya biashara hii wiki yote uza, usichukue mzigo kuleta dukani. Na unaona vingine vinafaa, viweke sehemu unapokaa. Hama jamani, kuna gesti mpaka za 10,000. Juzi imetoka kusema wewe kama unakaa sehemu fulani hama, nenda kodi gesti yako, usiseme kama unakaa siku tatu hapo gesti, lipa lala, kesho yake hama, nenda kwingine, tumia hata 50,000 30,000 kwa kujilinda. Jamani, siku zimebakia chache. Jamani, msikae vikundi vikundi nje, acheni, jilindeni. Mimi hiyo yote nimesema, acheni kwenda baa, vyote nimesema, acheni pombe, vyote nimesema. Tulale kama popo, nilisema hapa, tuwe tunalala kama popo, hatuko salama. Mara ngapi nimepanda hapa juu kusema vijana mnawindwa, wanawawinda sana vijana kwa sababu wanajua vijana ndio wana powerful, na wakisema tunatoka tunatoka. Unaona, vijana awe mwanamke awe mwanaume, vijana jilindeni, vijana jilindeni. Mimi niliwaambia, una mtoto unanyonyesha, umepanga, toka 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 mwanangu, kalale kwa shangazi hata ukumbini na wanao, beba neti yako, kalale kwa shangazi hata ukumbini, kalale kwa mama mkubwa hata ukumbini, nenda na neti yako, lala. Jamani, mimi sehemu niliokuwepo sio salama, si kwa maandamano naondoka. Jamani, tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Natamani ningekuwepo na uwezo, ningekuwa na uwezo wa kuwakusanya vijana wa Gen Z, nikawalinda, nikawa nao kwangu. Natamani ningeweza hivyo, lakini sina uwezo, ni uwezo ambao uko nje ya maisha yangu. Natamani ningekuwa na uwezo huo. Tunapiga kambi, tuna silaha, tuna kila kitu, akitufuata petroli. Natamani tungefanya hivyo, kwa sababu hivyo wanavyokuja wanavamia kwenye nyumba nyumba, hamjajipanga, hamjui kitu. Unaona, hamjui kitu. Lakini kama mnapiga depo, mna petroli, mna kila kitu, mishale sijui kama hayo makombeo, watu wanasema makombeo sijui hayo pia, unaona, yangesaidia watu hapo kambini. Wakija wanakuja na nyinyi mpo tayari. Yaani nyinyi bomu kubwa ni mafuta taa, kiberiti, wanakuja mnarushia rusha, watapiga saa ngapi bunduki? Umepiga petroli. Lakini sasa jambo liko nje ya uwezo wetu. Tuishini kama popo vijana. Vijana wengine watafutaji wazuri tu. Acheni kuchukua mzigo wa biashara. Sasa hivi wiki inayokuja hakuna biashara amana itakayofanyika. Wekeni, jipangeni kwa hii ni vita. Wamepaniki kina Kikwete, wameshawalipa watu mapesa waje wawasimamie. Wameshalipa watu, wametembeza pesa nasikia paka jeshini. Mimi naambia wanajeshi, chukueni pesa yetu hiyo. Lakini siku hiyo msurprisini huyo baba na huyo baba na hawala yake.
Nyinyi watu wa CCM chukueni pesa. Nyinyi mnakubali Watanzania wenzenu wauliwe. Chukueni pesa, msurprisini barabarani huyo. Mgeukeni barabarani siku ya maandamano. Mgeukeni. Jamani, tujilinde. Mungu ibariki vijana wa Tanzania. Mungu ibariki vijana wa Tanganyika. Atawavusha Mwenyezi Mungu vijana wangu. Mmesimama katika haki, mmekaa katika haki, hamjakosea. Hamjakosea. Ni bora ufe katika haki kuliko ufe katika wizi, kuliko ufe katika gesti, kuliko ufe uuliwe kwa kosa umeiba mke wa mtu. Jamani, vijana msiogope, mnatiwa hofu. Hofu ni mpango wa kishetani. Msiogope ndugu zangu, msiogope vijana, msiogope. Nyinyi ndio mnalengwa. Akikukosa kukua hapo, akikukosa kukua kwenye maandamano, atakufata tu. Akishakuwa Ikulu huyu mama atawafata tu. Msitishike, endeleeni kujilinda na Mungu atawalinda, ila ondoeni hofu, fanyeni sana ibada, laleni na mapetroli majumbani kwenu jamani, laleni na mapetroli majumbani kwenu, jiandaeni. Wakija hapo kufanya fujo, kuchukua vijana, msikubali, tokeni mtaani, pigeni petroli gari hilo, mjihami. Wanatangaza amani leo, wanavamia vijana wa watu, wanaenda kuwachukua. Wako wapi polisi? Wako wapi wanajeshi? Alafu mnasema Tanzania kuna amani. Amani ipi iliyokuwepo Tanzania? Na waandamanaji na wao, nani anaanzisha fujo? Wao ndo wanavunja amani ya nchi hii. Polisi na serikali ya Samia wanavunja amani. Kwa nini wanafuata watu majumbani mwao? Kwa nini wanalazimisha watu wawapigie wao kura? Nyinyi mmeona kiongozi gani wa Tanzania amefanya haya mambo anayofanya huyu baba sasa hivi? Mmeona kiongozi gani anafanya, aliwahi kufanya hivi vituko? Hivi vituko hivi vituko vinavyofanywa sasa hivi. Na kwa nini vinafanywa kwetu tu Tanganyika? Nyie wote wa Tanganyika mnaosema mama mitano tena ni mabumunda, hamna akili. Usiku mwema.